Mimi namkumbuka Mzee Sokoine kama kiongozi shupavu aliyowapenda Watanzania, aliyependa kuwatumikia Watanzania kwa moyo wote, aliyekuwa mchapakazi, aliyechukia rushwa, aliyechukia ufisadi, aliyechukia maonevu kwa watu wa chini. Namuona ni kielelezo cha pekee katika taifa letu la Tanzania. Miaka 32 wakati mzee wetu Edward Moringe Sokoine ameitwa na kutangulia mbele ya haki, wakati huo mimi nilikuwa JKT Mpwapwa. Ninaikumbuka siku hiyo, ilikuwa ya majonzi makubwa.
Ningelipenda kumwambia rais wetu, niliyosikia minong'ono kati ya watu walisema hivi, rais wetu wa sasa ni sura ya Edward Moringe Sokoine. Hayo wananong'ona pembeni, lakini yanayozungumzwa pembeni yasiyotaka kuandikwa kwenye magazeti mara nyingi yanakuwa na ukweli zaidi kuliko yale yanayoandikwa kwenye magazeti na kutangazwa kwenye radio na televisheni. Kwa kusema hivyo, ningelipenda kukwambia rais wetu pamoja na wale wote wanaofanya kazi pamoja nawe, endeleeni mbele, rudisheni heshima ya taifa letu na tufike kwenye hatua inayokuwa ya maendeleo makubwa zaidi. Sijui ni vizuri nikisema rais, lakini kwa vile uliyataja maneno hayo hayo hata kule Chato, napenda kusema yale uliyosema kwangu binafsi kwa njia ya simu. Ulisema ningalijua kwamba kuwa rais ndio hivi, wala nisingegombea urais. Na mimi nilikwambia hivi, kama unakumbuka vema, nilisema afadhali mtu mmoja afe kuliko taifa liteketee. Kwa hiyo endelea mbele.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Yesu Kristu kwamba alitupa kiongozi Edward Moringe Sokoine aliyeweka misingi ya utawala bora, aliyeweka misingi ya kuongoza kwa ajili ya manufaa ya raia wote wa Tanzania, sio wa familia yake au wake binafsi, aliyejitoa mhanga na kuitwa mbele ya Mungu katika kazi hiyo ya kuitumikia taifa letu. Aliweka mfano mzuri. Sisi wote tunawajibika kufuata mfano huo, na ndio mfano ambao umetuwezesha kuishi katika umoja na mshikamano, lakini zaidi katika amani na utulivu. Tumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini misingi hiyo hiyo ndio iliyotuwezesha kumpata kiongozi wetu wa sasa. Najua watu wana mtazamo mbalimbali, lakini hakuna shaka kabisa kwamba ni mtu ambaye anajitolea nafsi yake, anataka kuonyesha maana ya huduma kwa wananchi ni nini, anataka kuonyesha ukweli ni nini, anataka kuonyesha uadilifu ni kitu gani, anataka kuonyesha nidhamu ni kitu gani. Hiyo yote ndiyo misingi ya umoja na maendeleo. Hayati Sokoine alikuwa kielelezo bora sana cha sifa hizo na fadhila hizo.
Kila siku chakula hiki ninaweza kuhudumia kila siku kwa anayetaka, maana kila siku alilishwa na Ekaristi Takatifu. Kila mara Baba Mtakatifu Yohane wa Pili Mtakatifu saba anasema kila mara, kila wakati misa inapoadhimishwa, wanapokuja kwa Yesu kutuombea sisi viongozi wenu ambao mliamua kwa upendo na tunaweza kuikomboa nchi yetu vizuri kazi tulivyofanya na mzee wetu Mzee Mkapa mawili mazuri aliyotendea leo.
Mkumbuke tena Edward Moringe.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kila siku chakula hiki ninaweza kuhudumia kila siku kwa anayetaka, maana kila siku alilishwa na Ekaristi Takatifu. Kila mara Baba Mtakatifu Yohane wa Pili Mtakatifu saba anasema.
Ningelipenda kumwambia rais wetu, niliyosikia minong'ono kati ya watu walisema hivi, rais wetu wa sasa ni sura ya
Tulivu. Tumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini misingi hiyo hiyo ndiyo iliyotuwezesha kumpata kiongozi wetu wa sasa. Najua watu wana mtazamo mbalimbali, Lakini hakuna shaka kabisa kwamba ni mtu ambaye anajitolea nafsi yake, anataka kuonyesha maana ya huduma kwa wananchi ni nini, anataka kuonyesha ukweli ni nini, anataka kuonyesha uadilifu ni kitu gani, anataka kuonyesha nidhamu ni kitu gani. Hiyo yote ndiyo misingi ya umoja na maendeleo. Hayati Sokoine alikuwa kielelezo bora sana cha sifa hizo na fadhila hizo.
Ulisema ningalijua kwamba kuwa rais ndio hivi, wala nisingegombea urais. Na mimi nilikwambia hivi, kama unakumbuka vema, nilisema afadhali mtu mmoja afe kuliko taifa liteketee. Kwa hiyo endelea mbele.
Sababu tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Yesu Kristu kwamba alitupa kiongozi Edward Moringe Sokoine aliyeweka misingi ya utawala bora, aliyeweka misingi ya kuongoza kwa ajili ya manufaa ya raia wote wa Tanzania, sio wa familia yake au wake binafsi, aliyejitoa mhanga na kuitwa mbele ya Mungu katika kazi hiyo ya kuitumikia taifa letu. Aliweka mfano mzuri. Sisi wote tunawajibika kufuata mfano huo, na ndio mfano ambao umetuwezesha kuishi katika umoja na mshikamano, lakini zaidi katika amani na
Edward Moringe Sokoine. Hayo wananong'ona pembeni, lakini yanayozungumzwa pembeni yasiyotaka kuandikwa kwenye magazeti mara nyingi yanakuwa na ukweli zaidi kuliko yale yanayoandikwa kwenye magazeti na kutangazwa kwenye radio na televisheni. Kwa kusema hivyo, ningelipenda kukwambia rais wetu pamoja na wale wote wanaofanya kazi pamoja nawe, endeleeni mbele, rudisheni heshima ya taifa letu na tufike kwenye hatua inayokuwa ya maendeleo makubwa zaidi. Sijui ni vizuri nikisema rais, lakini kwa vile uliyataja maneno hayo hayo hata kule Chato, napenda kusema yale uliyosema kwangu binafsi kwa njia ya simu